Hii ni Maisha Kamili.
Twakufungulia Biblia uyaone maisha.
Karibu sana, hapa ni Temboni, Dar es Salaam, na siku ya leo tuko Ijumaa kwa ajili ya kujibu maswali. Uko na wenyeji wako leo wote wote wenyeji wako. Mimi ni Arnold.
Nami ni Geoffrey,
Nami ni Enos.
karibuni sana. Basi kabla tujaanza tupate kuomba. Baba mwema, Mungu mtakatifu, muumba wa mbingu na nchi, tunakushukuru sana maana wewe ni mwema. Tupo tena siku ya leo, tupo chini ya neno lako tukiwa tayari kusikia kutoka kwako, ukitufafanulia masomo haya kwa uelewa kutoka mbinguni. Kaa nasi pamoja na mtumishi au mtazamaji wetu, tuenende kwa pamoja katika jina la Yesu Kristo, amina.
Amen. Basi kama tulivyokuahidi, mpenzi mfuatiliaji wa vipindi hivi, tuko hapa kutafuna. Tumekuwa na somo wiki hii linalosema saa ya utukufu, msalaba na ufufuo, na tumejaribu kuangalia kwa kweli kwa undani jinsi ambavyo katika saa hii Yesu anatukuzwa kwa kusulubishwa pale, kwa kunyanyuliwa juu ya mti pale kama mfalme wa Wayahudi. Na hivyo ndivyo alivyo, ndivyo mtu huyo alivyo, hivi ndivyo anavyokufa kwa ajili ya watu wake. Lakini pia tumeona upande wa pili wa kaburi. Kaburi liko wazi, amefufuka. Unaweza ukamisa ukasema ndio yeye, sio yeye. Yes, hawezi kuwa vile vile. Huu ndio uumbaji mpya wenyewe. Na sasa kuna maswali hapa ambayo tunaenda kuyajadili, kujaribu kuyaingiza ndani katika maisha yetu mambo haya tuliyoyaangalia wiki hii. Swali la kwanza, mmemuona Pilato akisema tazameni, tazameni mtu huyu, sijaona hatia kwa mtu huyu, nimeuona ukweli tu.
Tumemwona
Hana majeshi hapa ya kumtetea, hana sio tishio. Lakini alipoondoka hapo hakwenda kumtetea, hakwenda kutetea ukweli, akawa anatafuta kumwokoa kiujanja, kiuongo uongo, tafuta huruma za watu na akidhani kwamba watu ndio watamuokoa, sio yeye anayejua ukweli aweze kumtetea na kumwokoa Bwana uzima. Hilo lilikuwa ni kosa alilofanya Pilato. Kwani sasa hivi hatufanyi kosa kama hilo? Na kama tunafanya, tunaweza tukaepukaje kosa kama hilo?
Pilato anamkiri, lakini bado anamwachia kumweka katika matatani. Sisi wenyewe tunaepukaje? Okay, swali ni zuri sana. Ni rahisi leo hii kumtambua kwa Mungu ndiye mwokozi wa maisha yetu, lakini kwa wakati huo huo tunaishi maisha ambayo hayamuonyeshi kama Mungu ni Mungu. Yaani mdomoni hapa tunaweza tukamtamka, lakini tunashindwa kumtetea kwa watu wengine au kumwakilisha kwa watu wengine. Mimi kwa tulivyosoma na kwa muktadha wa swali hili, ni hofu inatutawala. Tutaonekanaje na watu?
Hofu.
Tunaogopa.
Hofu.
Maana Pilato alikuwa anatetea cheo chake pale sasa. Inabidi atetee cheo chake. Maana bila hivyo wale wangeenda kuishutumu Rumi kwamba uliyemweta mwakilisha atapoteza mkate.
Kwamba atapoteza mkate hapo.
Na sisi tunamtambua kabisa huyu ni Mungu, lakini tunakuwa tuna mashaka, ili naweza nikapoteza kazi, naweza nikapoteza watoto, marafiki.
Naweza nikapoteza kazi, marafiki. Asante sana.
Nashukuru. Mimi kwa ninavyoona ni bora uweke msimamo wako, ijulikane kwamba mimi msimamo wangu ni huu, kuliko kutaka kufurahisha pande zote mbili.
Hiyo ndio ilimponza hiyo.
Ilimponza kwamba kweli inaonekana, yani ninavyoona kweli huyu hana hatia, lakini je, baraza huku nitaonekanaje?
Nitaonekanaje? Kwa hiyo mimi ninachokiona, kwa mfano sasa hivi unaweza ukawa upo katika cheo fulani, lakini ukweli unaweza ukaonekana, lakini ili kusimamia msimamo wa cheo, niko kwenye system sasa, nitaonekanaje?
Mfumo.
Mfumo sasa nitaonekanaje? Sasa mimi ninachokiona, bora ujulikane kwamba huyu bwana huyu ni Mkristo. Kwa hili
Tunawezaje kuepuka tatizo hilo?
tatizo hilo
Umesema tuwe na msimamo.
uwe ujulikane kwamba wewe ni wa hivi, ni Msabato, mimi ni Msabato. Kama ni vikao nini ijulikane, yule ni Msabato bwana, hivi vikao vyetu vya Jumamosi. Hapana.
Nashukuru sana. Mimi nimependa, ningeongezea tu kidogo. Msimamo, nakubaliana msimamo. Lakini hapo ndipo pagumu sasa. Msimamo. Unawezaje kuwa msimamo? Nasikia kutetereka, nasikia miguu inagongana huko. Na nani pale alikuwa anahofia, kama ulivyokuwa unasema, alikuwa anahofia nafasi yake Rumi na nini kadhalika. Mimi ninachokiona, hatari ya ukweli wenyewe ni kwamba unaumiza. Wanaosikia wanaweza wasifurahishe na ndio anasema kabisa kama hutamuokoa huyo mtu, wewe sio rafiki wa Kaisari. Ukweli una gharama. Kwa hiyo ili uweze kuwa na msimamo, naamini lazima upende. Anasema upendo ndio una Yohana anazungumza katika Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 10 na kitu pale, anasema upendo hutupa nje hofu. Kama Pilato angempenda, angemhurumia, angemtetea, lakini alipenda cheo chake kuliko kumpenda Yesu.
Amina.
Sasa watu wakati mwingine wanasema mimi niko tayari hata gerezani niko tayari kwenda kutetea. Unakumbuka Petro, huu upendo unalelewa na maombi, yaani Roho wa Mungu aujaze, sio mwili, sio upendo wa kimwili. Unatetewa, unakuzwa na Roho wa Mungu, ni tunda la Roho wa Mungu.
Amina.
Bila Roho wa Mungu ule Petro kwetu alimkana Bwana. Baada ya Pentecost aliendelea kumkana.
Hapana, hakuweza tena.
Swala la pili, hivi Yesu kwa nini alikufa? Hebu tuanzie tu, kwa nini Yesu alikufa badala yetu? Kulikuwa kuna umuhimu gani mpaka afe ili ndio tuwe na uzima? Jamani. Kama kuna fungu hebu toa jibu alafu unasindikiza na fungu
Tazama mwana-kondoo aichukuaye dhambi ya ulimwengu.
ya ulimwengu.
Amina.
Unakumbuka mwana-kondoo tulija kama masomo ya awali, yule mbuzi wa Azazel. Sorry, yule mbuzi anayechinjwa pale ili kuchukua ili kwa ajili ya kuweza kuleta upatanisho, siku ya upatanisho wa wana wa Israeli. Lakini kuna fungu pia tumesoma, alichinjwa kabla hata misingi ya dunia. Kifo kilihitajika ili kuleta uzima, maana bila kifo uzima usingekuja, kwa sababu dhambi, mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti.
Mauti.
Na sasa ili kuweza kubeba mzigo wote wa dhambi aubatilishe, alete sasa uzima, ilibidi kifo kitokee. Na kulikuwa hata Yesu anapolia pale Gethsemane, niepushe na kikombe hichi, Mungu anakaa kimya, kwa sababu njia pekee inabidi mwana kondoo akachinjwe, afe kwa ajili ya dhambi ya watu hawa wote, ili aweze kutoa uzima ambao hauna hatia, hauna doa. Maana kama angetoa uzima bila kufa msalabani, ungekuwa ni uzima bandia. Lakini kubeba ile dhambi ambayo ilikuwa inaleta mauti, akaimeza ile sumu yote kwake. Sasa anatoa uzima ambao ni maisha mapya, kuashiria kwa kuonyesha kwamba sasa ni mwanzo mpya, ni uzima unatokea sasa.
Uzima mpya. Hallelujah.
Amina.
Wow.
Kwa nini Yesu alipaswa kufa kwa ajili yetu? Mimi mdhambi nilipaswa nife kwa sababu nimetenda dhambi. Wanasema mshahara wa dhambi ni mauti.
Singekufa basi wewe mwenyewe. Singekufa mwenyewe.
Nilipaswa nife. Kwa hiyo sasa kwa nini anakufa? Yani Na nasema kulingana na dhambi yangu, dhambi zangu, kwa sababu nilitenda dhambi, nilipaswa niondoke kabisa. Lakini sasa Yesu anakuja kuchukua dhambi zangu. Na kama alivyosema rafiki yangu hapa kwamba mbuzi au kondoo au mnyama yule aliyekuwa anachinjwa alikuwa anakufa ili mimi nisamewe. Sasa Yesu anakuja kuchukua nafasi yangu, badala yangu kufa, yeye anakufa kuchukua dhambi zangu, na sio mimi tu, hata na ulimwengu nzima. Kwa hiyo alivyokuja kuchukua dhambi, zile dhambi alikuwa anazika zote ili tuanze upya. Kwa hiyo badala yangu mimi kufa, amekufa kwa ajili yangu.
Hata ungejitolea wewe kufa usingeweza kuokoa wengine.
Nisingeweza
Kwani
mimi, ningekufa mimi, yani hiyo ni mshahara wangu mimi kwa dhambi zangu. Sasa dhambi ya mwenzangu mwingine na yule
malaika je?
Yaani kwa kifupi kabisa, a qualified person kwa ajili ya hii task, hii kazi alikuwa ni Yesu pekee. Maana nikikumbuka maneno ya Yohana akimquote Yohana Mbatizaji, mwana pekee ambaye ametoka kifuani kwa nani? Kwa Baba.
baba
Yani yeye
achukuae
Haleluya, haleluya.
ndio aliyestahili, ndio aliyemjua Baba.
Hapa mnanikosha, mnanipatapata.
achukue dhambi.
Okay, dhambi tukianza ili tuelewe solution au ufumbuzi wa tatizo, tulielewe tatizo lenyewe. Tatizo lenyewe la dhambi ikoje? Ni kula tuwepo.
Hapana.
Ni uasi, ndivyo ambao ulikuwa unaleta huo uasi, matokeo yake yalikuwa unaleta nini?
Wasi, mauti,
Mauti na utengano ni
Na tukisema mauti ni utengano.
utengano, sawa.
Yohana 17 anatuambia lengo la sasa sahi ya utukufu ni kwamba mwanadamu na Mungu ambao walikuwa wametenganishwa na uasi waunganishwe.
Amina.
Amena.
Sasa kitu gani ambacho kinafanya mmoja amkimbie mwenzake?
Hofu. Kiachana na hofu. Hofu.
Okay, Adamu alikuwa anamkimbia nani kwa hofu, si ndio? Kwa hiyo Mungu ilibidi okay. Hofu, hatia, aibu, alihitaji kuvikwa hiyo.
Hatia, aibu.
Angeweza kumsikiliza Mungu kweli ukiwa katika hofu? Unaweza, mwalimu wa hesabu unaweza kumuelewa ukiwa katika hofu?
Ni ngumu.
Hapana.
Yaani kuna utengano, kuna hofu pia, si ndivyo?
Ukiona dakika
Kwa hiyo Mungu alitakiwa atake initiative, achukue hatua, si ndivyo?
Kabisa.
Lakini Mungu kukaa pamoja na hao watu, anawezaje kukaa nao? Tayari wana harufu, tuseme wao wenyewe wanamkimbia, lakini pia na yeye ana hasira na wao. Naomba nikwambie, tusiafifishe upande huo. Kuna kitu ambacho Mungu anachukia ndani yao, sio tu ule uasi na matokeo yake ya utengano, uharibifu. Mungu ni mtakatifu. Uasi unaleta takataka. Kwa lugha nyingine, yani utakatifu na uzima vinapatana. Utakatifu inamaanisha kwamba ni pure life, uncontaminated, yani uzima usio na mauti.
Haina doa.
Sasa ili sisi tuweze kupata uzima wa Mungu pure, ilibidi sasa mtoa uzima mwenyewe, sio malaika. Hata Adamu mwenyewe angesema ajua, naomba nife sasa kwa ajili ya familia yangu, ni isingewezekana kwa sababu naye tayari contaminated, yani tayari aishachafuka.
Amen. Amen.
Kwa hiyo alitakiwa sio malaika, Adamu wa pili. Ndio maana nasema tazama mtu huyu, kama unaweza kuona, this is a new Adam, lakini pia a God, na neno akafanyika mwili, ambaye anaweza kutoa uzima, lakini pia anayeweza kumpatia Mungu utiifu wa uaminifu, pure life, yaani mwanakondoo ambaye hana hatia, yaani utiifu mpaka mauti ya msalaba.
Amen.
Maana ndicho ambacho Adam alimisi pale ili aweze ku maintain fellowship. Haleluya.
Amen.
Amina.
Tuishie hapo, maana mambo pia nayo yako mengi. Kuna swali lingine tutaenda haraka.
Ufufuo. Amefufuka kweli? Una ushahidi gani wa kihistoria na wa kimaandiko?
Amefufuka kweli
Labda uanze wewe, utatuambia tu, chagua utakachotuambia. Kama ni historia ni historia, kama ni maandiko haya mwingine utampatia.
wa kimaandiko.
Haya, anza na wa maandiko.
Nitarudi katika fungu letu tulilosoma wiki hii la Wakorintho wa kwanza 15:12 mpaka 20, lakini mpaka 19 pale.
Amen.
Alitupatia uthibitisho kweli kweli. Maana aliuliza, basi kama Kristo anahubiriwa kwamba amefufuka katika wafu, mbona baadhi yenu husema kwamba hakuna kiama ya wafu? Anasema lakini kama hakuna kiama ya wafu, basi Kristo hakufufuka. Na kama kufufuka, basi kuhubiri kwetu ni bure na sisi tunaonekana ni watu ambao kuonewa huruma kuliko wote. Anasema maana na kama Kristo hakufufuka, imani yetu ni bure na mngalimo katika dhambi zetu. Sawa? Na hapo nao waliolala katika Kristo wamepotea. Kama maisha haya tumemtumaini Kristo, sisi ni maskini kuliko wote.
Ni wakuru, yaani ni haya haya tu tulionayo. Basi ni wakuhurumia sana.
20, lakini anatupatia sababu nzuri zaidi, ushahidi mzuri. Lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu, limbuko lao waliolala. Maana kwa kuwa mauti ililetwa na mtu, kadhalika kiama ililetwa na mtu. Kwa kuwa wote kama katika Adamu wanakufa, kadhalika katika Kristo wote watahuishwa. Lakini kila mmoja mahali pake, limbuko ni Kristo. Anachojaribu kututhibitishia kwa ufupi kabisa.
Okay.
Yaani kama Kristo basi tulikuwa kwenye dhambi zetu.
Oh. Kwa hiyo okay, tunaenda taratibu. Kwa kuwa hatuko kwenye dhambi zetu, huu ni ushahidi tosha kwamba alifufuka kweli.
Ushahidi tosha, Kristo amefufuka. Alifufuka
Ushahidi ya kwamba tunatarajia ufufuo siku ya mwisho ni ushahidi kuonyesha alifufuka.
Na tuna ushahidi limbuko tayari tuna yeye mwenyewe alishatangulia.
Yaani kwamba tayari.
Tayari alishapaa. Na mimi nikiomba kwa Baba na imani nasamehewa dhambi zangu. Lakini kama angekuwa hajafufuka, bado mimi nilikuwa na ile hati ya hatia. Kwa ushahidi ninao. Siko tena katika dhambi, siko tena katika hukumu ya dhambi.
Haleluya. Kwa muda nadhani una mafungu mengi, basi ni mimi tuache hapa.
Amina, amina.
Ushahidi wa kihistoria
Historia.
wa kimazingira pale unaothibitishia kwamba kweli alifufuka.
Ushahidi ni pale ambapo wameenda kaburini, wamekuta kaburi tupu.
Liko tu.
Ni kwamba walienda kuthibitisha kwamba kweli, kwa sababu alisema kwamba ataondoka. Ataondokaje? Leo amekufa, tumemzika, yuko kaburini. Sasa inakuwaje? Sasa wanapofika pale kaburini na wanakuta kaburi litupu, inathibitisha kwamba kumbe yale aliyokuwa anatuambia ni sahihi. Leo hii kafufuka na ameenda.
Amen. Ushahidi wa kihistoria na mazingira, kaburi tu.
Kaburi tupu.
Na niongeze mashahidi wenyewe.
Ongeza.
Mashahidi wenyewe kama ungelikuwa umetunga hiyo story inasumbua kuamini, kwa sababu hivi unaweza ukautetea uongo, uko tayari kufa unatetea uongo?
Hapana.
Maana hawa wanatoka hapa wanaanza kumtangaza amefufuka, amefufuka kweli, ametutokea, ametutokea na sisi. Ni mashahidi waliomuona. Wakina Mariamu anasema nimemuona, nidhani mtunza bustani ni amefufuka.
Amina.
Kwa hiyo mashahidi pia. Alafu hata ushahidi wao pia na maelezo yao ya mashahidi yanaonyesha kabisa hawa hawakutunga. Ukiangalia Luka anatofautiana kidogo na Yohana na nini na nini, lakini kila mmoja anashuhudia amefufuka.
Lakini kitu ni kile kile. Amina.
Jamani, twende la mwisho sasa. La mwisho ni hilo hilo fungu alilokuwa ametoka kuzungumza Bwana Arnold hapa, Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 12 mpaka 20. Ili wazo hasa 18 pale anasema wale kama Kristo hakufufuka basi wale waliolala katika Kristo basi wamepotea. Sasa jambo hili linatuambiaje wale wanaoamini kwamba eti mtu ukifa okay, au kwamba waliolala katika Kristo Yesu, kwa sababu Yesu amekufufuka, tunajua hawajapotea jumla, Yesu anarudi tena, atakuja kufufua. Lakini ni fungu hili linazungumza nini kwa wale tu wengine ambao wanaamini ya kwamba mtu akifa kama ni muumini anaenda moja kwa moja kula raha, anaenda moja kwa moja kula raha mbinguni. Yaani ndio imefufuka au nini? Yaani ile kuna imani kama hiyo. Inazungumzaje hapa? Nataka niwasikie kidogo.
Yaani moja kwa moja ni kwamba Yesu hata yeye alivyokufa hakuondoka moja kwa moja, alitulia kaburini kwa muda, na ndio maana hata yeye alivyokufa wakampeleka kaburini, alikuwa na uwezo wa kuondoka moja kwa moja, lakini kwa kuwa yeye anatufundisha kwa njia ya ishara, hata na wanaolala katika Kristo wanapumzika kwanza wakisubiria ufufuo.
Asante Yesu.
Siko mbali na mwenzangu aliyekwishatangulia kuongea. Mungu hana benki za maiti kule mbinguni.
Ana benki ya maiti.
Hana benki ya maroho ambayo amekaa nayo hapo, anasema anaangalia yanakula raha.
Kwanza Mungu sio Mungu wa wafu.
Kwanza Mungu sio Mungu wa wafu. Kwanza ametuambia, mhubiri anatuambia kifo ni usingizi. Kifo ni usingizi. Tunachokuwa ni kwamba tunakuwa subconscious. Ni kama wote sisi tunafahamu tukila tunakuwaje. Hatufahamu kinachoendelea. Lakini asubuhi nimeamka. Ufunuo anatuambia kufumba na kufumbua. Yaani pale ulipofumba na kufumbua sema
Na wale watakaofufuka, watakaokuwa hai hawatawatangulia.
hawatawatangulia.
Wakorintho wa kwanza sura
Hawatawatangulia. Korintho anasema hivyo.
na Wathesalonike.
Ina Wathesalonike 4. Sasa inatupatia picha kwamba kifo ni hali ambayo ni pumziko tu ambalo hatujitambui sisi consciously kujitambua kwamba sasa nimelala. Hapana. Lakini pia inatupatia uhakika. Mimi niseme kabla hata sijaenda kulala, nina hakika kwamba Paulo anatumia maneno hayo pia. Ana hakika kabisa kwamba nafsi yangu iko mikononi mwa nani? Iko mikononi mwa Mungu. Sio kushikilia hii physically kwamba watu physically kule tunaamini kule mbinguni wanatembea, wanajimwea mwea, wanakula katika meza ya Bwana. Hapana. Lakini muunganiko wao na Mungu, nafsi zao zimefungamanishwa na nani? Na Yesu ambaye aliwapatia uzima.
Haleluya. Yesu anatajwa alikuwepo kaburini.
Naam.
Aliahidi angekuwepo siku tatu kama Yona alivyokuwa siku tatu kwenye kaburi la Yusufu. Lakini akifa mashahidi wanasema akasema kwa sauti kuu, Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu.
Naiweka.
Hiyo roho ilikuwa kaburini. Mikono ya Mungu iko kaburini, iko kwake.
Hapana.
Kwa hiyo roho yake iko kaburini.
Iko kwake.
Hiyo roho inakula raha au haili raha? Pumziko ni naomba niulize, pumziko kulingana na Biblia, hata theolojia ya Biblia tukaguze, ina raha ndani yake au ni giza tu estetiki?
Lina raha, lina raha, lina raha,
Pumziko lina raha.
Ina raha, okay.
lina raha, lina raha.
Alipumzika akisubiri ufufuo.
Ufufuo.
Alienda mbinguni wakati huo, tunaweza kusema ndio lugha inayotumika na nani kwamba alienda mbinguni. Kwanza anamwambia Mariamu, sijaenda.
Sijaenda kwa Baba.
Subiri kwanza.
Kwa hiyo hata sisi, naomba nikwambie, tunaolala katika Kristo Yesu, hata tunaolala mikono vifuani pa Kristo, au anasema tunaunganika pamoja na Kristo, ile ya kwamba eti tumefufuliwa, hiyo haipo. Yaani hiyo sio lugha ya ufufuo, ya kupumzika sio lugha ya ufufuo. Hata wale wanaopumzika katika, wanasema wamelala, hawana hijara, hawashughuliki tena na mambo ya hapa, kazi zao faili zimefanyaje?
Zimefungwa.
Zimefungwa, wanasubiri tena wakati mmoja ambapo wote tutafunguliwa.
Ufufuo.
Niulize, Musa alikufa au hakufa? Musa alikufa hakufa?
Musa alikufa, alikufa. Alikufa pale kwenye mlima Nebo.
Naye anasubiri ufufuo au asubiri?
Hapana.
Alishafufuliwa.
Yeye alishafufuliwa.
Nani wa kwanza kufufuliwa?
Na ni wa kwanza kufufuliwa kwa mantiki ipi?
Hebu sikia. Yaani ufufuo, lini alipofufuliwa Musa? Biblia inazungumza, inatuambia kwamba Yesu ndio mwanzo wa ufufuo.
Ni wa kwanza miongoni mwa wafu. Tunamtajia jina tena nani? Musa. Tafakari.
Yeye ndio ufufuo.
Yaani sio lazima ujibu sasa hivi. Tafakari. Unajua sio mambo yote lazima tumalizane hapa. Muda hata hivyo umeisha. Ila tunachotaka kutuambia kwamba kuwepo pumzikoni mwa Mungu, uwe ni Musa uwe nani, wewe unasubiri ufufuo wa wote. Hata Elia anasubiri. Ndio maana walienda pale nani pale mlimani pale, wakawa wanamsisitiza Yesu, nenda Bwana, hata sisi tumaini letu ni wewe.
Bustani, mlimani. Amina.
Kwa hiyo wote tutapata at one time the bodies, the real bodies, human glorified bodies. Samahani, nimefika kwenye Kisukuma, samahani kidogo. Tumaini letu
Amina.
Amen.
ule ule mwili ambao Yesu alipata ndio tunaotarajia.
Amina.
Rafiki yetu, tumekuwa na wakati mzuri kuangalia somo hili la 11 katika 12 katika mfululizo wa masomo 15 ya robo hii. Na somo hili lilikuwa linazungumza habari ya saa ya utukufu, msalaba na ufufuo. Mengi tunaendelea kujifunza sisi, hatujamaliza kujifunza. Na wewe rafiki yetu, ikiwa kama uko pamoja nasi katika kujifunza, karibu tena.
Amina.
Tutaendelea na somo lingine. Somo gani? Hebu tutajie.
Somo la 13 sasa tunaenda kumaliza mwaka na robo yetu.
Tunaenda kumaliza
Somo la 13 lina kichwa kinachosema
Kumjua Yesu na neno lake.
kumjua Yesu na neno lake.
Kumjua Yesu na neno lake.
Amina.
Tunaenda kumalizia. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa maneno haya ya uzima. Tunakushukuru sana kwa ajili ya tumaini la uzima, kwa kumfufua Yesu Kristo Bwana wetu, kututoa dhambini, kutuleta uzimani.
Amina.
Baba, uzima ambao hauna utengano na Mungu, hauna kusema kuna wakati ambapo tutatengana hata tutakapokutana na mauti. Basi Baba, kwa ujasiri huo tupe kushuhudia kweli kama wakina mitume ambao walitambua wamefufuliwa pamoja na Kristo, na hivyo hawaogopi mauti, maana gharama ya ukweli ni mauti. Tusaidie kusema kweli hata kama ni kwa gharama ya kufa, kama Yesu alivyoshuhudia ukweli kwa gharama ya kufa, maana kufa sio mwisho, sio mwisho. Baba, neema yako inatosha, tufunulie mambo haya zaidi na zaidi. Na wiki ijayo tunapotaka kukaa kwenye neno lako zaidi, tupate kukushuhudia ipasavyo, uturudishe tena, maana ndivyo tunavyoomba kwa jina la Yesu, amen.
Amina. Amina.